Huko mtaani kumechafuka sana kuhusu sakata la Rayvanny, Macvoice pamoja na msanii Kusslove. Tunamkumbuka vizuri sana Macvoice, mmoja wa wasanii wa Rayvanny kwenye record label ya Next Level Music ambao walifanya poa sana kipindi cha mwanzoni tu baada ya kufika. Moto wake ulikuwa sio wa kawaida sana, lakini baada ya hapo mambo yalikuja yakatokea ya sintofahamu hapa na pale. Mwisho wa siku Macvoice hatunaye tena kwenye record label ya Next Level Music, na tunafahamu sakata pia lililotokea siku za hivi juzi kati, mambo yalivyokuwa na tukaja kufahamu ukweli. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tunaona msanii anayetamba ndani ya record label ya Next Level Music ni Kusslove. Sasa ni mmoja wa wasanii ambao wamekuja, lakini bado ukijaribu kupima mizani unaona kabisa kwamba Macvoice anaonekana kwamba alikuwa mwamba. Yani kiufupi Kusslove mpaka sasa hivi hajafanikiwa kuweza kufanya yale maajabu ambayo huyu msanii wa Rayvanny Macvoice kipindi kile pale alikuwa ameyafanya kwa muda mfupi ambao alikuwa amefika. Sasa huko mtaani kumechafuka. Kuna hili balaa ambalo limeweza kutokea huko kitaani na bila shaka unaweza kuwa umeshuhudia wewe mwenyewe pia. Nataka kushare nawe hapa hii info ili mwisho wa siku wewe uweze kunipa maoni yako kutokana na hiki ambacho huko mtaani ni kama vile kimeonekana kama ni battle fulani hivi ambalo watu wameamua kulianzisha. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli juu ya kile ambacho kinaendelea, alafu juu niachie maoni yako kwamba wewe kwa upande wako uko upande upi hasa. Lakini yote kwa yote, naomba nikukumbushe kwamba kuna updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakuletea hapa on time kabisa. Sasa point ya msingi, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zote kila wakati ambapo mimi nitakuwa nakusogezea. Lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi nataka kushare na wewe hapa. Sasa kama ambavyo tunafahamu vizuri kabisa kwamba tumeona ni muda muda sasa hivi umepita, msanii wa Rayvanny amekuja, lakini moto wake sio kama ule ambao Macvoice alikuwa nao kipindi kile pale hivi. Hata namba za views ukiangalia kwa muda ambao Macvoice alikuwa amekaa na ukilinganisha na huu muda ambao huyu jamaa amekaa, yani zile siku za mwanzoni ambazo Macvoice alikuwa amekaa, alafu ukilinganisha na huu muda ambao huyu jamaa yupo, utakuja kuona kwamba ni tofauti kabisa. Ni Macvoice kwanza mapokezi yake yalikuwa makubwa sana na alipokelewa kama one of the biggest artists, ijapokuwa alikuwa ni msanii mdogo sana. Sasa kufikia mpaka sasa hivi watu wameamua bwana kuwaweka hawa wasanii wawili kwenye mizani huko mitandaoni. Mashabiki wa Rayvanny wakawa wanajaribu kutaka kupima kwamba Rayvanny hapa amepatia au amekosea. Wamemweka Macvoice pamoja na Kusslove kwenye mzani mmoja ili kuona uzito unazidi upande upi, ambapo idadi kubwa ya watu wanasema kwamba Rayvanny amepigwa sana kwa huyu Macvoice na pengine huenda akawa ni msanii ambaye hatodumu kwenye performance alionayo sasa hivi, kwa sababu watu wanamzingatia katika kipindi ambacho yuko hot, I mean yuko ni msanii mpya of course. So akizoeleka watu wanasema kwamba hatompa sikio tena kwa sababu hawezi kufikia ile level ambayo Macvoice aliyokuwepo mpaka kufikia hatua ya kutoa collab na kina Mbosso nini na vitu kama hivyo. Mafanikio makubwa sana ambayo Macvoice alileta kwenye lebo, wanasema kwamba huyu Kusslove hawezi kuyaleta kwenye lebo. Yote kwa yote ni kutokana na namba zinaongea za views. Ukiangalia so far huyu jamaa amepiga ngoma chache sana ambazo zina views wengi zaidi ya milioni kama 3 hivi, lakini Macvoice kwa kipindi kama hiki hapa alikuwa amepiga ngoma zake kadhaa views milioni 19 kwenye ngoma moja, imagine. So watu wanasema kwamba Rayvanny hapa amefeli kinoma, na wanasema kwamba gap la Macvoice haliwezi kuzibwa kamwe, labda kama ikitokea Macvoice akarudi tena. So kwa upande wako mimi nataka kufahamu kwamba unaungana na wale ambao wanasema kwamba kwa huyu msanii Rayvanny amefeli na baadaye atakuja kujuta kwamba kwa nini alimchukua msanii, au ndio tuseme kwamba apewe muda kwanza aje kuwekwa kwenye mzani baadaye, baada ya kuwa amekaa kwa muda mrefu mrefu kidogo, ndipo ambapo tutaona matokeo sahihi. Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.